Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru Wizara ya Nishati wakiongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko kwa kazi kubwa ambayo wizara hii inafanya ya kutekeleza mradi huu pamoja na miradi mingine ya kutupatia umeme wa Tanzania pamoja na kufanikisha shughuli zetu mbalimbali za maendeleo. Namshukuru sana naibu waziri wake dadangu Judith Kapinga, lakini katibu mkuu Felchesmi Mramba. Uwezo wake wa kuzalisha umeme ni megawati 2115. Tulianza kuujenga mradi huu mwaka 2019, thamani yake ni shilingi trilioni 6.558. Zungumza na nyinyi, mradi huu umefikia asilimia 99.8, umebakiza asilimia 0.2 tukamilishe safari iliyodumu tangu mwaka 2019. Leo tunazungumza mradi ukiwa umefika asilimia 99. Kazi kubwa imefanyika hapa kwenye mradi, pamefungwa mashine tisa. Katika mashine tisa, mashine nane zimekamilika, na katika hizo mashine nane ambazo zimekamilika na zimewashwa na kuunganishwa kwenye gridi ya taifa, tayari zimetuingizia umeme kwenye gridi ya taifa kiasi cha megawati 1880. Kwa taarifa yenu wa Tanzania, hata leo tukiamua kutokuwasha mashine ya tisa ambayo na yenyewe ukamilishaji wake umefika asilimia 99, tayari mashine nane tulizonazo zinazalisha umeme unaotutosheleza Watanzania kwa asilimia 100. Na kwa kweli kwa ukubwa wa mradi huu ambao ni mkubwa sio tu kwa Tanzania na wala sio tu kwa Afrika Mashariki wala Afrika Mashariki na Kati wala Afrika, ni moja kati ya miradi mikubwa duniani. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi Watanzania kusema tumeweza, tumeweza, na tunamshukuru sana kiongozi wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira kubwa aliyoiweka ya kuhakikisha mradi huu unakamilika.